وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jana pamethibitisha kwamba Ali Larijani ameuawa na Israeli. Huyu ni mmoja katika viongozi wa juu kabisa wa usalama, lakini ni katika vichwa muhimu sana ambavyo vilikuwa vinahusika katika mipango na mikakati ya mapambano dhidi ya Israel na Marekani. Mwanadiplomasia mkubwa ambaye amehusika vile vile katika mazungumzo mengi yaliokuwa yakijiri kuhusu masala ya amani na vile vile masala ya programu ya nyuklia ya Iran. Yeye si wa mwisho kuuawa wala si wa kwanza kuuawa. Historia ya Irani tangu mapinduzi ya mwaka 1979 pameuawa viongozi wengi sana. Mbali na kuwa serikali ya kwanza takriban yote iliuawa. Na sehemu katika vita hivi tumeona imelenga sana katika kuua viongozi na wataalamu wa Irani, wataalamu wa mambo ya nyuklia, lakini vile vile wataalamu katika siasa, katika jeshi kama Qasim Suleimani na wataalamu mbalimbali. Hii imekuwa ni sera ya maadui dhidi ya Iran. Taban ni kwa sababu wasomi na wataalamu ndio walioifikisha Irani pale ilipofikia. Na ndo haya tunayoyasoma ya kwamba elimu ni chimbuko la maendeleo ya jamii yoyote ile. Kwa hivyo wataalamu ndio msingi wa maendeleo ya Irani katika sekta zote. Katika tiba wako mbali, katika masala ya kijeshi na teknolojia mnazoziona katika mapambano, wanaweza kuzalisha makombora ambayo sasa wanauzia mpaka nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea kama Urusi. Kwa hivyo wamekuwa sasa wao wanauza silaha mpya na mara nyingine kuuza siri ya teknolojia kwa gharama kubwa kwa nchi ambazo zimeendelea. Makombora ambayo yana gharama rahisi lakini yana mafuuli kubwa, yana function kubwa sana. Sasa kuua kiongozi msomi ni kuua kitu kinachoitwa human capital, rasilimali mtu au watu. Na jamii yoyote ile inaendelea kwa kuwepo na vichwa vya namna ile vinaitwa human capital. Sisi wengi ni human resources, kila mwanadamu. Lakini baina ya human resources panatakiwa pawepo na human capital, rasilimali watu ambao wao sio rasilimali hawa binadamu wa asili, maanake hatuna Kiswahili chake, lakini ni aina ya watu waliosoma wenye elimu ambao kuwepo kwao katika jamii ni chachu ya maendeleo ya ile jamii. Sasa kwa nini Irani pamoja na vyote hivyo haianguki? Na tunamuomba Mwenyezi Mungu isianguke. Lakini kwa sababu ina uzalishaji mkubwa wa wasomi na imewekeza katika elimu, katika masala tu ya teknolojia ya kompyuta na sayansi ya kompyuta, wana vijana wadogo sana wa rika la wengi hapa waliokuwepo miaka 20 na ndio wataalamu. Na nyinyi mnafahamu kwamba vita vya sasa hivi bila kuwa unajua mambo ya AI na mambo ya sayansi ya kompyuta ni vigumu sana kupambana, kwa sababu makombora mengi na silaha nyingi zinaendeshwa kutokana na taaluma hiyo ya AI. Sasa wao wana wataalamu wao, sio wa kuwazima, wamesomesha watu wao na wanaendelea kuwekeza. La sivyo programu ya nyuklia ingekufa tangu wale wa kwanza waliouawa wote. Kwa nini inaendelea? Kwa sababu wako wanaowarithi. Na uwekezaji huu ni strategia ya kuhakikisha uhai wao unaendelea kuwepo. Marekani ikiishinda Irani Au ikishindwa na Irani vyovyote itakavyokuwa, ni taifa ambalo limeshafikia ukomavu, limeshafikia uzee, kinachofuata ni kuporomoka, halina umri mrefu. Na nadharia hii imekuwa applied na sio nadharia tete, ni nadharia kamili ambayo ina uhalisia wake. Na uchumi wa Marekani tayari umeanza kulegalega, si kwa wakati huu wa vita tu, kwa kipindi kirefu. Wawekezaji wengi wamehamisha rasilimali zao kupeleka China na kupeleka mataifa mengine kwa sababu ya urahisi wa al-amala, yani ile labor power ni rahisi katika nchi nyingine, lakini ndani ya Marekani kuzalisha bidhaa ni gharama kubwa sana kuliko kuzalisha China au Japani au nchi nyingine. Kwa hiyo wamekimbiza zile capital zao kuwekeza katika nchi nyingine. Lakini moja katika matatizo ambayo yametokea kwa kufululiza katika nchi ya Marekani ni kufilisika kwa mabenki mengi, kwa sababu wale waliokopa wameshindwa kurudisha, hasa waliokopa nyumba na kuziacha zile nyumba. Hili ni tatizo. Wametumia mbinu nyingi sana, ikiwemo kuchapisha dola bila thamani, kutuuzia makaratasi haya. Na ndio utaona kwamba mafuta, lau kama biashara ikikwama, anaipata hasara wa kwanza ni Marekani kabla ya wenye mafuta wenyewe, kwa sababu ya ile tabia iliyojengwa tangu miaka ya 70 na Nixon kwa makubaliano na Irani na Saudia na nchi nyingine kwamba lazima mafuta yauzwe kwa dola. Yanapouzwa kwa dola ni kwamba yeye anapata faida kabla ya mwenye mafuta kupata faida. Na ndio maana sasa hivi vita vimehamia katika Madhiki Hormuz, kwa sababu pale ndipo ambapo panamkaba roho Marekani ikiwa biashara ile haitembei duniani. Sasa Wamarekani, wataalamu wengi waliokuwepo pale si wa kwao. Katika computer science asilimia 50 mpaka 58 ni wageni. Tumesema habari ile ya Silicon Valley, kitovu cha information duniani. Asilimia 50 mpaka 58 sio Wamarekani, ni wageni. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba wenye PhD wasomi wa Marekani, kila utakapoona watano, wawili ni wageni, sio wa Marekani, katika nchi ya Marekani. Lakini jumla ya wataalamu na wahandisi wa juu kabisa, wale wa juu top, asilimia 46 wote waliokuwa Marekani ni wageni, wanaihudumia Marekani. Sasa utaona kwamba katika jumla ya wataalamu wa juu na wale wa kawaida, khumsi nzima sio wa kwao. Tukisema khumsi maanake moja ya ngapi? Yote sio wa Marekani. Kwa maana asilimia 20 ya wote wataalamu wakubwa na wadogo sio wa Marekani. Na hizi ni mbinu zilikuwa za kuiba mali asilia na kuiba rasilimali watu ambao ni human capital, kuwahudumia wao. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba pakitokea mtikisiko wowote ule wa kuwafanya watu wahisi hawako katika amani, ile ndege ya kwanza itakayoruka kwenda nchi nyingine watahama hawa na kuondoka, na ndio mwanzo wa kudrop. Kama mlivyoona katika historia ya Soviet Union ilipoanguka, nchi nyingine duniani zilikuwa zinanyang'anyana wale wataalamu, kila mmoja anatoa dau kubwa kuwachukua wa kijeshi, sijui mambo kadha. Kwa hivyo nchi zilinyang'anyana, kina Iran na wewe wakachukua wakwao na hao wakachukua wakwao, nchi nyingine zikawatumia kuendelea katika sayansi na teknolojia mbalimbali. Hivi ndivyo ambavyo itakavyotokea. Kwa hivyo tuelewe kwamba nchi ni elimu, nchi ni wataalamu, na ndio maana focus yao ni kuua wataalamu. Lakini ni muhimu sana uwe na wataalamu wako, sio wa kuwazima, kwa sababu nguo ya kuwazima isitiri uchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.